Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Simba la Masimba. Tuko hapa na Mama Simba la Masimba, Mama Dangote, Mama Mzaa Chema, pamoja na mjukuu wake ambaye ni Taraji. Pamoja na mjukuu wake ambaye ni Taraji. Kama ambavyo tunafahamu, Mama Dangote anampenda kwelikweli Taraji, mjukuu wake huyo pendwa kabisa, anamuitaga Aji. Anamuitaga Aji. Unaona bwana, Ajiji. Na hapa bwana, kuna hii video ambayo ameweza kuposti, comment za watu zimekuwa ni nyingi. Kila mmoja akijaribu kuongea lake na nini na vitu kama hivyo, ambapo ameposti tu alafu akaandika hapa kuwa Ajiji Aji Aji, akamwekea maemoji ya makopa. Yakaja akasema huyu mtoto ajitahidi sana awe tajiri, tofauti na hapo asante. Yakaja akasema kwamba sura nzuri sana, sema tu kakisha kuwa kakubwa ndo kafanye mazoezi. Yakaja akasema akikua mwili unapungua, mwacheni, hana baya, hana ubaya wowote. Anasema tena mumkome kabisa kumsema vibaya, umbea wenu pelekeni huko, nyie ni wazuri. Yakaja akasema kwamba nani amesema ni mbaya? Mimi nimesema awe tajiri. Yakaja akasema Mungu atakujibu, sisi wanadamu tunakuacha. Yakaja akasema pia kwamba sasa hapo kasemwa au kaandika tu, jamani, mbona mnakuza mambo hivyo? Yakaja akasema hakuna mtu aliyekuwa mbaya udogoni kama mimi, alafu sura na kwamba sura na nyota ni vitu vile tofauti. Unaweza ukawa mbaya ila huo mvuto na nyota, oho, ni hatari. So huyu hapa yeye ameweza kujielezea kuwa hakuna mtu ambaye alikuwaga mbaya kama yeye udogoni, na ukimwangalia of course sura fulani kama ya baba, lakini sasa hivi anajikubali kuwa ameshakuwa very beautiful, ameshakuwa mzuri kweli kweli. So anasema sura na nyota ni vitu vile tofauti. Anasema unaweza ukawa na sura mbaya lakini ukawa na nyota kali ya mvuto. Yakaja akasema kwamba mtoto anatembea kama samba maparanga. Samba maparanga, anasema kwamba mtoto anatembea kama samba mapangara. Samba mapangara ndo nani huyo? Yakaja akasema ndo nani huyo samba mapangara? Yakaja akasema Mungu akusamee kwa sababu kwamba wewe naye koma na watoto wa watu. Si una mama wewe, si una mke wewe, atazaa, si ndio? Haya, ukikosa vya kuandika, hebu acha kuandika kuliko kuandika vitu vya hovyo. Yakaja akasema kwenda peleka ujinga wako kule. Unaandika maoni ya kijingajinga kwa watoto wa watu. Hayo maoni hayo kwenda, haturataki mbwa wewe. Yakaja akasema pia kwamba Mama Dangote kamfanana sana Tiffah. Yakaja akasema huyu sio Tiffah wewe Kalulu, wewe Kalulu Delulu. Yakaja akasema kwamba amemaanisha Mama Dangote amefanana na Tiffah, sio kwamba huyo ni Tiffah. Yakaja akasema okay, basi yeye sio Delulu, mimi ndo Delulu. Yakaja akasema da, nimecheka. Yakaja akasema jamani, mbona kila mtu mtoto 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 huyu mara hivi mara vile hivi, mkoje nyie? Mkumbuke ana wazazi wake, ana baba yake, ana mama yake. Kama wazazi hawapendi kusemewa vibaya binti yao, mara tumbo lake, mara mnene, mara tabu tingita ka mpoje jamani? Kazi kuweka vibando kwa ajili ya kuchamba watoto wa watu. Mwogopeni Mwenyezi Mungu jamani. Yakaja akasema na wewe kwa nini unamuita Tabu Mtingita? Yakaja akasema kwamba sasa wewe hapo ndio unamsema vibaya kuliko watu wote. Yakaja akasema alikuwa anatafuta namna ya kufikisha message kwa mafumbo. Yakaja akasema kwamba wanamuita hivyo, nishawahi kuiona hiyo comment, ndio maana nimesema. Yakaja akasema kwamba hili litoto bwana eti amenepeana kama viewers wa YouTube. Petman by the way ambaye ni baba wa mtoto akaja akaweka emoji za love, hana shida. Na by the way mwenyewe alishasema kwamba jamani, msimseme mtoto wangu, naombeni mniseme mimi, mnitukane mimi, mnizalilishe mimi, mnivue nguo mimi, lakini mtoto wangu mumwache. Lakini sasa Watanzania wanasikia basi, wenyewe ndo wanazidi kumsema mtoto, yaani wenyewe ndo wanazidi kumsema mtoto. Yakaja akasema pia kwamba Petman vipi kwani? Yakaja akasema mengine ni kuchagua kukaa kimya tu.
Make utashinda utajibizana na kila mtu. Yakaja akasema kwamba kameanza kupungua angalau. Sasa kwamba kumbe nao umeona. Yakaja akasema kabisa akina Tiffah ameondoka, mbona hatuwaoni? Yakaja akasema holiday imeisha, watoto wamerudi shule. Yakaja akasema kwamba kushambulia mtoto ni tatizo la afya ya akili. Yakaja akasema mbona Waislamu matajiri huwa hawafungi mitandio vipi jamani? Yakaja akasema unajua same time kwamba unajua sometime wanachoka kujifunga, alafu muda mwingine ni joto. Sasa kwamba sio matajiri tu wa Kizanzibari, lakini yakaja akasema mtandio ndo uliukataa, kwamba mtandio ndo uliukataa kabisa. Yakaja akasema pia kwamba hebu mwacheni mtoto, mna maneno makali sana kwa mtoto, mbona watoto wanene wapo wengi tu, hebu pelekeni afya zenu mbovu huko. Yakaja akasema pia kwamba anamuona mashalavu ajaye. Yakaja akasema da, mama yangu, hebu acha kutafuta pesa upate kucheza na mjukuu wako kama hivi na sio kumtuma ugoro kwa Wamasai mjukuu wako. Okay, anamwambia kwamba dada, mama yangu acha nitafute pesa upate muda wa kucheza na wajukuu zako kama hivi na sio kuwatuma ugoro kwa Wamasai mjukuu wako. Yakaja akasema pia kwamba Zuchu kaweka rangi ya nywele kama ya mama mkwe. Anasema kwamba Taraji ndani ya viatu vya anti yake Zuchu, pambe tu, yani lovely family. Yakaja akasema Taraji amebeba chakula, msije mbebesha kikapu kitupu. Anasema kwamba akakila hicho kikapu chenyewe. Bwana, ndio hivyo. Aweka comment yako hapo chini, sasa pita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.